Can fix it.
Ni asubuhi na mapema ambapo siku ya sherehe ya uzinduzi rasmi ya kampuni mpya ya Burudani Shades and Decoration. Maandalizi ya hafla hiyo yalikuwa mazuri zaidi, ambapo wageni waalikwa waliweza kufika kwenye hafla iliyoandaliwa maeneo ya Mpirani Kasemeni. Dadake kiongozi wa Burudani Shades and Decoration Company aliweza kuyanena haya huku akimsifu kakake kwa juhudi zake alipokuwa MC wa harusi na shughuli zinginezo, akaamua kufungua rasmi kampuni yake.
Tunavyojua Sunday amekuwa MC, Master of Ceremony, amekuwa mfawidhi. Kazi hiyo amekuwa akishughulikia hapa mtaani na hata nje, na naona kule amekuwa akiona vile mambo huwa yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa MC ni kwamba huwa uko mahali watu wamekusanyika, kundi dogo hivi ama kubwa, na wakikusanyika huwa kuna mambo ambayo yanafanyika pale. Kuna vitu vitatakikana, kuna watu watakula, kuna watu watataka kuketi, kuna watu watataka kupambiwa mahali sherehe ziwe nzuri. Kwa hivyo kwa sababu ya hilo jambo na ule uzoefu amekuwa ndani na kwamba anashughulika na shughuli hizo, akapendelea kwamba baada ya kwamba amepata hiyo ajira akaona anaweza kuingilia katika shughuli hizo za kibiashara, kwamba anaweza kwenda kuwa MC mahali, na hata wakati yuko pale kuwe pengine ameweza kushughulika pengine mambo ya tents, mambo ya decoration, mambo ya vyombo, masufuria and all that, mambo ya public address kama hii ninatumia. Kwa hivyo naona ilikuwa tamanio lake sana kwa moyo wake, na baada ya kwamba hicho kipindi kwamba kimepita, ameajiriwa sasa, akaonelea kwamba aweze kuingia katika upande huo wa kibiashara.
Vile vile kiongozi wa Kasemeni Ward Bwana Victor Safari Nyanje naye alitoa pongezi zake kwa juhudi hizo za kufungua kampuni hiyo ya Burudani Shades and Decoration. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa vijana wa Kasemeni.
Nampongeza ndugu yangu huyu kwa ile nafasi ambayo ameipata na kuweza kufungua kampuni Burudani Shades and Decoration Company. Kwangu hiyo mimi ni hatua kubwa kwa kijana. Na mimi alipokuwa akizungumza pale tulipokuwa tunasalimiana, nimemwambia huu ndio mwanzo, utafaulu na utafanikiwa. Ili kwa sababu tutembee pamoja, tuimarishe wamama, vijana, wazee pia wasiwache nyuma, tuendelee kujenga Kasemeni yetu. Kwa hivyo kuhusu Sunday nimemjua ni ndugu yangu, lakini pia unaweza kuwa na ndugu yako ambaye sio rafiki yako, sivyo? Lakini mimi ni ndugu yangu na rafiki yangu mkubwa. Na pia kwa sababu tuko marika, tunashauriana mambo mengi ya marika yetu. Yale ya uzee huwa nashauri wazee, kama babu yangu mzee Rama pale. Lakini yale yetu huwa tunaongea mimi na yeye ya vijana. Na mimi nimemjua kama kijana ambaye ana bidii na anajitolea. Kwa hivyo hata kufikia mahali amefika mimi sioni ajabu, kwa sababu akiwa na bidii na kujitolea kule, mimi na imani. Kwa hivyo kijana yoyote ambaye ana nguvu na ari ya kujituma vile, mimi sioni ajabu akisonga hatua. Na vijana wenzangu ambao wako hapa, mimi nawaambia wasichana wale wako hapa, sio Sunday peke yake, hata sisi ambao tuko hapa tuna nafasi pia ya kusimama na kufanya jambo ambalo linaweza kuigwa katika maisha yetu. Sio kwa mtu mmoja mawili, kila mmoja ana nafasi. Kwa sababu ukisikia historia yake vizuri haimaanishi ya kwamba alianza pale alianza. No, alitoka kule kule ambako wewe uko, na pole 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 na bidii na kuvumilia na maombi, basi amefika mahali ambapo amefika. Kwa hivyo nawatia changamoto pia, muendelee na ukuwe mfano, uendelee namna hiyo. Na mimi furaha yangu itakuwa baada ya miaka miwili mitatu, wewe pia una vijana wawili watatu pia wamefungua kampuni zao. Si lazima iwe ya shades, hata zingine pia, ili Tuone kwamba vijana wanaendelea mbele.
Peter Katana naye ni mfanyikazi wa Burudani Shades and Decoration alisema kuwa Sunday walikuwa pamoja kuanzisha Burudani Shades and Decoration ambayo iko na kila kitu. Vile vile amewapa vijana kazi ili mojawapo ya kujikimu kimaisha.
Oh, mimi naitwa Peter Katana. Niko kwa Burudani Shows. Na kijana wetu Sande tulikuwa pamoja na yeye ndio tukaanza hii nani ya burudani. Kwa saa hii naona tumefika mahali kwenye tumefika ni ngazi nyingine. Twashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha. Sisi tuko na kila kitu, tuna masufuria, tuna matenti, tuko na decoration, kila kitu tuko nao. Kwa hiyo ukiwa uko tayari utuone Burudani Show. CEO wetu tuwamshukuru kwa sababu ametupatia hata kazi vijana. Tumemshukuru sana kwa sababu hili si jambo dogo. Ukifikiria hivi si jambo dogo, amefanya kitu kizuri na kikubwa. Kwa hayo machache nawaombeni.
Naye CEO wa Burudani Shades aliweza kuwahutubia watu safari yake hadi kufikia pale alipo sasa. Vile vile alisema kwamba ndoto yake imetimia kwa kufungua kampuni ya Burudani Shades.
Kwa majina yangu kamili naitwa Sande Mbuzi ya Zombo. Jina la kazi nafahamika kama Sande wa Burudani. Siku ya leo ni siku ya furaha kabisa katika maisha yangu, maana ile ndoto ambayo nilikuwa niko nayo ndani ya moyo wangu ya kuanzisha kampuni ya events, na jina la kampuni yenyewe ni Burudani Shades Decoration Company ambayo inaadili na mambo mengi ya sherehe kadha wa kadha. Tuko na bidhaa mbalimbali ambazo tunakodisha. Tuna tents, tuko na viti, tuko na sufurias, tuko na decoration ambao tuko na jamaa ambao wanajua kudecorate kila aina, ni traditional, ni zile white wedding, hizo zote tuna decorate. Kwa hivyo vitu ni vingi, kuna vikombe, kuna sinia, kuna MC services, kuna mambo ya video shooting, kuna mambo ya gospel band. Kwa hivyo vitu vyote vipo. Na kwa sasa siku ya leo ambayo ni siku ya tarehe 25 mwezi wa Novemba mwaka wa 2013 ndio kwanza kitu kikubwa kimefanyika. Tume launch leo kampuni hii ya Burudani Shades and Decoration Company. Kwa hivyo ningependa kusihi watu wa Kasemeni Ward, watu wa Kilifi, watu wa Kwale, watu wa Mombasa kwa ujumla. Vitu vinapatikana kwa sasa, vitu ambavyo ni bei nafuu na vitu ambavyo ni quality vipya kabisa. Kwa hivyo ukiwa na sherehe yako usikawie kutu contacts. Mimi ndio CEO wa Burudani Shades, Sande wa Burudani, na napatikana kwa nambari hii ya simu ni 0702 8822 10. Nitarudia 0702 8822 10. Kwa hivyo unaweza kunipigia simu tukawasiliana katika mambo tofauti tofauti kuhusiana na kampuni hii. Changamoto ni nyingi tu, kila biashara ina changamoto zake. Kuna sheria ambazo zipo katika kampuni hii, lakini pia sheria hizi wengine wanazikiuka. Wakati mwingine unaona ya kwamba kuna kiasi fulani cha deposit ambacho mtu anafaa kulipa, lakini ana fail kulipa ama silipe kabisa, ahidi ya kwamba baada ya shughuli atalipa. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni wakati ambapo umechukua deposit ya mtu, amekupatia tarehe ya event, alafu baadaye anakuja na ana cancel, anataka deposit yako urudishe, na ambapo huwa sheria yetu ni kwamba ukipeana deposit haufai kuirudisha, lakini mtu huyo atadai alipwe deposit, na usipomrudishia basi anaharibu jina la kampuni. Kwa hivyo changamoto ni nyingi tu, kuna vitu kuharibika, umepeana bidhaa zako, umepeana tents, labda pengine imeenda huko imepasuliwa, na ukifuatilizia inakuwa changamoto, inakuwa ngumu mtu kukulipa.
Kuna kuvunjika kwa viti, kuna kupotea, na wakati mwingine ukifuatilizia hivi utakuta kwamba mtu huyu mnapelekana mpaka mwisho, kile kiti kinapotea ama ile bidhaa ambayo imechukuliwa inapotea. Kwa hivyo inakuwa ni hasara kwa kampuni. Ndoto hii nilikuwa nayo, lakini pia Mungu, kuweka Mungu mbele katika kila jambo. Mimi niliweka Mungu mbele na nikawa ninaombea hii kampuni niweze kuifungua. Kwa hivyo nilikuwa na maombi mengi, na pia cha pili kutia bidii. Bidii kwa vijana, sisi tunaambiwa ni vijana wenye nguvu. Kwa hivyo ukiwa na passion na kile kitu na kutia bidii, utakuta kwamba unapata kufikia yale malengo ambayo uko nayo. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa vijana, nataka kusema kwamba tunaweza. Tunaweza, bora tuwe na passion, uombe Mungu, alafu tie bidii kwa kile kitu ambacho unakitamani. Lakini pia utembee na marafiki ambao unaona wako na maono mbele. Najua ukitembea na marafiki ambao hawana maono yoyote, pia wewe nao utakuwa kama hao. Lakini ukiwa na maono mbele, ukitembea na marafiki ambao wako na maono mbele, bila shaka utakuja utafanikiwa tu kama vile wao ambao wamefanikiwa.
Omari Matano nikiripotia kutoka runinga ya Fix.
FIXTV, we can fix it.